Bila shaka haujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa makala haya hapa Hope Channel Tanzania pamoja na mitandao yake ya kijamii. Karibu ungane nami katika makala haya ambayo kwa leo tutaangazia kuhusiana na maendeleo ya jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF lenye makao makuu yake kwenye manispaa ya Kahama katika eneo la Malunga Ufugajini. Mimi ni Baraka Ngofira, msimulizi na mwandaji wa makala haya. Karibu tuwe sote tangu mianzo hii hadi pale nitakapokuaga. Jimbo dogo hili la NGBF ni moja ya majimbo yenye umri mdogo katika Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, ambapo hadi sasa likiwa na miaka 5 tangu kuanzishwa kwake kama jimbo la majaribio mwaka 2019 na kurasimishwa rasmi mwezi Februari 2020 likiwa na washiriki 86,000. Ambapo hapa mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Enoch Marwasando anatupitisha kwenye safari ya jimbo hili tangu kupangwa kwake hadi leo hii na ni kwa namna gani jimbo hili limekuwa kwa idadi ya washiriki.
Nyanza Gold Belt Field ni field inayoundwa na mikoa miwili ya kiserikali katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Shinyanga lakini pia na mkoa wa Geita, ukiacha wilaya ya Chato, lakini pia inachukua sehemu ya mkoa wa Mwanza, eneo la wilaya ya Sengerema na halmashauri ya Buchosa. Nyanza Gold Belt Field ilianza kama jimbo la majaribio mwaka 2019, na wakati linaanza safari hiyo lilikuwa na jumla ya washiriki wapatao 86,000. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba kasi ya kazi ilianza toka mwaka huo lilipokuwa jimbo la majaribio na mpaka tunafika mwaka 2020, mnamo Februari 20 ndipo jimbo lilipo zinduliwa rasmi, lilipothibitishwa kuwa jimbo kamili. Na wakati tunaanza jimbo la majaribio kulikuwa na mitaa 36, na sasa hivi tunavyozungumza tuna mitaa ipatayo 71. 71. Tulikuwa na washiriki kama nilivyosema 86,000, lakini sasa tuna washiriki wapatao 196,400, kwa mujibu wa takwimu za washiriki kufikia robo ya tatu, yani mwishoni mwa mwezi wa 9. Lakini hapa tunapozungumza tayari tumekaribia washiriki 199,000. Kwa hiyo pengine kufikia miisho ya mwaka huu 2024 tutakuwa tumefikia washiriki 200,000 au kuvuka kidogo kiasi hicho cha washiriki 200,000. Kwa hiyo utagundua ya kwamba maendeleo ya ukuaji wa jimbo letu yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia tulipoanza mpaka hapa, washiriki tumeongeza zaidi ya 100%. Kwa upande wa mitaa karibia 100% ya mitaa ambayo imekwisha kuongezeka, na hii ina maana ya kwamba makundi pia yameendelea kufunguliwa na kupangwa mengi. Kwa sasa hivi tuna makundi zaidi ya 300 ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi ili yaweze kukidhi vigezo, yaweze kukomaa na hatimaye kuwa na sifa za kupangwa kuwa makanisa. Tumekuwa tukitumia wainjilisti walei. Tumekuwa na mikutano ya mara kwa mara ambayo imekuwa ikiwakusanya na wanapewa mafunzo, halafu wanatawanyika kwenda kuhubiri huku na huku. Tumekuwa na mahubiri ya mara kwa mara, yale ambayo yanaratibiwa na jimbo, yale ambayo yanaratibiwa na mitaa, yale ambayo yanaratibiwa na kanda, yale ambayo yanaratibiwa na makanisa mahalia yenyewe. Lakini tumekuwa tukipokea pia mipango kutoka ngazi za juu, division, union, Pamekuwa na msukumo wa swala la uinjilisti, na sisi tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kutumia matukio kama ya Net Event. Tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika kupanga timu za wainjilisti kwenda huku na huku kwa ajili ya kuhubiri Injili. Lakini tumetumia pia wainjilisti wa vitabu. Wainjilisti wa vitabu wamefanya kazi kubwa sana kama ambavyo wainjilisti wa lei wanafanya. Nao wamekuwa wakigawa machapisho, wamekuwa wakiendesha effort, lakini idara mbalimbali wamekuwa wakifanya. Idara wanawake wamekuwa wakiendesha mahubiri, vijana wamekuwa wakiendesha mahubiri na wamefanya vizuri sana. Vijana wamekuwa wakiwa mstari wa mbele. Na kwa hivyo kila idara, hivi karibuni tulikuwa na swala la familia, familia nazo ziliingia kazini. Kwa hiyo tumetumia mbinu mbalimbali. AMR, Adventist Muslim Relations, hiki ni kitengo ambacho kinadili na mahusiano na wenzetu Waislamu. Nao wamekuwa wakifanya mikakati kwa ajili ya kufikia jamii ya Waislamu na kujenga mahusiano na hivyo kuwa daraja la kuendelea kuimarisha swala zima la uinjilisti. Na tumekuwa tukipambana kufikia maeneo mapya, kufungua kazi katika maeneo ambayo hayajafikiwa, vijiji ambavyo havijafikiwa. Hili nalo limekuwa likileta hamasa. Vijana wa sekondari, vijana wa vyuo, nao katika nyakati zao wamekuwa wakiwa mstari wa mbele. Tumekuwa tukiona takwimu za ubatizo, wamekuwa wakifanya mahubiri, lakini nyakati za mikutano yao pamekuwa pia na hamasa kubwa sana. Wakati wa makambi umekuwa ni wakati mwingine mzuri sana ambao umeleta roho nyingi sana, roho nyingi. Kila makambi yanapofanyika roho nyingi zinaokolewa, watu wengi wanabatizwa, na kwa hivyo mbinu mbalimbali kama ambavyo nimetaja zimekuwa zikitumika katika kufikia. Lakini pia tumekuwa tukishiriki matendo ya huruma. Matendo ya huruma yamekuwa yakitupa fursa pia ya kugawa mahitaji mbalimbali kwa wenye mahitaji katika mazingira mahalia sehemu mbalimbali kuzunguka jimbo letu. Sasa haya yamekuwa yakitengeneza mahusiano, yamejenga mahusiano na kuwa daraja la kuwafikia watu kwa karibu na hivyo kupelekea kuwaleta wengi kwa Yesu. Kwa hiyo kwa njia ya vitabu, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya kujenga mahusiano, kwa njia ya ualikaji, sabato za wageni, kupitia shule Sabato na idara mbalimbali, uhusikaji wake umeendelea kuleta wengi wengi sana kanisani.
Yako makabila mbalimbali ikiongozwa na kabila kubwa ambalo liko hapa Wasukuma, lakini wako Wazinza, wako Wasumbwa, wako Wanyamwezi kidogo katika eneo hili ambao wanaendelea kuhudumiwa. Mikakati iliyopo bado ni cha kwanza tumefanya tafiti ili kuweza kujua ya kwamba watu hawa wapo kwa wingi upi na kanisa letu limefika maeneo hayo kwa namna ipi. Kwa tumegundua ya kwamba Wasukuma wameendelea kufikiwa kwa kiasi kikubwa na maelfu yameendelea kubatizwa, lakini wako watu hawa wanaitwa Wasumbwa pamoja na Wazinza. Wao hawajafikiwa kwa kiasi kikubwa pamoja na Wanyamwezi wachache ambao wanapatikana katika jimbo letu hili. Mkakati uliopo ni tumeendelea kufanya recruitment, tumeendelea kufundisha wainjilisti walei wa matabaka hayo. Tunashukuru tunao wachungaji, mchungaji anayetoka kwa jamii ya Wasumbwa ambaye pia ameendelea kuwahudumia watu hao kwa karibu. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuwafikia, kuwafundisha, kwa sababu swala la injili pia linapelekana na tamaduni za watu. Watu wanaamini nini? Kwa hiyo tunapaswa kujifunza tamaduni zao. Tukishajifunza tamaduni zao tuweze kuwafikia. Lakini yako matabaka mbali na hayo ambayo yapo, wako watu wenye uchumi mkubwa ambao tunasema ni high profile ambao hawajafikiwa. Lakini mwaka huu tumeanza pale Shinyanga, tulifanya mkutano mkubwa ambao tulikuwa tunaufanya jioni kwa kuwafikia watu wenye high profile, wenye uchumi mkubwa. Lakini pia iko jamii za Wahindi ambao wanapatikana, Wanakuwa mjini ndio, lakini hawafikiwi. Hao nao tumeendelea kuchakata namna ambavyo tunaweza tukawafikia kwa mpango wa Injili. Jambo la kwanza ni kufundisha watu wetu, maana Injili ni lazima watu wawe na elimu kuhusu namna ya kuwaendea watu, lakini pia kufanya Injili kuwa mtindo wao wa maisha, kwa sababu wanakutana na watu kila siku. Basi kwa kadri wanavyoishi kwenye mazungumzo yao, kwenye biashara zao, waweze kuhusiana na watu wa jamii hii ili waweze kuokolewa.
Katika jimbo letu hatuna taasisi nyingi za elimu. Taasisi tulizonazo ni changa sana, na kwa hivyo bado hazijashika kasi kubwa, lakini wamekuwa wakifanya sehemu yao katika huo uchanga kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika jimbo letu tuna washiriki wengi ambao wana shule zao binafsi, na wengi wamekuwa wakijitahidi sana kuziendesha kwa kufuata misingi inayoendana na ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika shule hizo katika jimbo letu shule nyingi tumezipatia hadhi ya kuwa vituo vya makambi, na kwa hivyo wamekuwa wakiwa na majuma ya maombi, wamekuwa wakifanya makambi, wamekuwa wakiwa na program mbalimbali, na tumeshuhudia shule nyingi sana zikiwa na takwimu kubwa sana za ubatizo. Kwa mfano, shule mojawapo ambayo inafanya vizuri sana katika ubatizo ni shule ya Geita Adventist. Hii ni shule ya mshiriki na amekuwa mstari wa mbele na sapoti kanisa na sapoti shule za kanisa. Lakini ubatizo wa makambi ukifanyika, wanabatizwa wanafunzi 200 na kitu, 150, 200, wakati mwingine 300. Kwa hiyo utaona takwimu ni kubwa sana, kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele wakitumia hiyo fursa kama taasisi ambazo pia zinachangia kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini zahanati yetu ya Kasamwa imekuwa mstari wa mbele, imekuwa na impact kubwa katika mazingira yale. Bahati mbaya bado iko katika uchanga, tunaendelea kuomba Mungu aingilie kati, na hivi karibuni tumefanya sherehe za kuadhimisha miaka 150 ya utume katika kanisa ulimwenguni, tulifanyia pale Kasamwa, na lengo kubwa ni kuimarisha zahanati ile. Tulikuwa na sadaka maalum ambayo itaendelea kuboresha yale mazingira, lakini ile zahanati imekuwa na mvuto mkubwa katika jamii inayozunguka pale, katika kujenga daraja la mahusiano mazuri na jamii, na hivyo kuwa sehemu ya kuwaleta watu wengi kwa Yesu.
Mpango wa kwanza ni kuhakikisha tunawafundisha neno la Mungu ili waendelee kufahamu. Neno la Mungu likifundishwa, watu wanakuwa kiroho, wanakuwa na ujasiri ya kile wanachokiamini. Lakini zaidi ya hapo, ukisoma neno ni lazima ushare neno, unashiriki na wengine. Jambo ambalo watu wapya ukiwafundisha neno unawafanya washiriki neno na wengine, ni kuwaingiza kazini. Na ndicho Yesu Kristo alichokifanya. Aliwachagua watu, akawaleta, akawaingiza kazini kutoka watu 12, leo Kristo una mabilioni ya watu duniani. Kwa hiyo ni mchakato, lazima waingizwe watu kazini, watu vipawa vyao vifahamike. Na uzuri kwenye kanisa hili kuna namna ya kutambua karama, hasa ukipitia idara ya vijana vizuri utagundua tuna namna ya kufundisha watu kugundua karama. Kwa hiyo waongofu wapya wafundishwe na karama zao julikane, wa kuimba aimbe, wa kuhubiri ahubiri, watu waingie kazini, waingie kazini. Kwa hiyo hiyo itatusaidia. Lakini pia ni salama sana kwenye namna ya malezi tukawarudisha watu kwenye mpango makini wa shule ya Sabato, kwa sababu mpango wa shule ya Sabato unatutaka kuhudumiana kwa vikosi vidogo vidogo vya watu 6 hadi 8. Na ukifuatilia vizuri kwenye mchakato huu wa shule ya Sabato ya watu 6 hadi 8, unagundua ya kwamba kila mtu anakuwa na position, anakuwa na cheo Kuna mwalimu, kuna mwenyekiti, kuna mhazini, kuna katibu. Kwa hiyo hiyo itafanya watu hawa kuhudumiana, mtu anapomisi mwingine kuuliza yuko wapi, kwa sababu shule ya Sabato inatufundisha fellowship, inatufundisha muda wa kujifunza pamoja, inatufundisha kuhudumiana. Kwa hiyo shule ya Sabato inapaswa kujikita vizuri kwenye malezi. Lakini pia shule ya Sabato ni msaada kwa sababu inawapanga watu kwenye kikosi geographically. Tunawapanga watu kwenye geography ya eneo moja na lingine. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewapanga kwenye eneo la kijiografia, itatusaidia sisi namna ya kuwahudumia kwa eneo lile, wao pia wakihudumiana. Kwa hiyo malezi ni ngao yetu kubwa ambayo watu tunapowaleta tunapaswa kuwalea, kuwatia moyo. Lakini pia ikiwa washiriki wataingia kupitia kujifunza kwa marafiki zao. Imefanywa utafiti, mtu anayeingia kanisani kwa kupitia mkutano wa injili wa mara moja, kuna namna tofauti, malezi yake ni tofauti na mtu ambaye ameingia kanisani kwa kuwajua watu zaidi ya wanne watano ambao alikuwa akijifunza nao hapo awali. Anapokuja kuna namna ambayo atasaidiwa na marafiki zake kumfuatilia. Kwa hiyo hivyo basi hata waumini wapya wanapobatizwa, anayepaswa kusimama nyuma ya mtu hapaswi kuwa mgeni, yani yeye mgeni na mtu asiyemfahamu. Kwa kama aliingia anamfahamu rafiki, rafiki amlee rafiki yake, itakuwa ni rahisi kufuatiliana. Lakini pia hata kama mtu mmoja akilea watu wanne anaowafahamu vizuri, anaojua nyumbani kwao, anaojua walitokea kwenye madhehebu gani, anaowajua vizuri kwenye hali yao ya imani, akachukua initiative, akachukua jitihada za kuendelea kuwasimamia watu hao, tunaamini ya kwamba kutakuwa na matunda mazuri kwenye malezi. Na ndio maana kama unaangalia tulianza na mitaa 36, leo tuna 71, maana ongezeko la watu kutoka 80,000 kufika 190,000 limetaka nguvu kazi, limetaka mitaa mingi. Kutoka makanisa 300 leo tunako makanisa 614. Hii ni kwa nini? Kwa sababu watu wanapoongezeka, miundombinu inapaswa kuongezeka, huduma inapaswa kusogezwa. Vituo vya makambi vilikuwa vichache, leo tunazungumzia 100 na kwa nini? Kwa sababu huduma. Kwa hiyo kama jimbo tunapaswa kupanua hayo yote kuhakikisha kwamba watu wetu wamelelewa.
Kuna ukuaji mkubwa sana katika upande wa uwakili, hasa nikiangazia eneo la wale ambao ni watoaji, kwa maana ya kwamba idadi ya waaminifu. Wakati tunaanza pengine ilikuwa kwenye kuanzia 10%, lakini hivi tunavyozungumza tumefikia 30% katika tathmini zetu ndogo za ndani. Lakini hii ni kuonyesha kwamba tayari kuna ukuaji mkubwa sana. Lakini katika maingizo, kwa maana sasa ya kile kipato kinachotolewa kwa maana ya zaka, lakini kwa maana ya sadaka, nako kadiri kila mwaka tumekuwa tukiwa na ongezeko. Hivi ninavyozungumza sasa kwa mwaka 2024, ukifanya tu ulinganifu kwa mwaka 2024 na mwaka 2023, tayari unagundua kwenye upande wa zaka kuna ongezeko la 24%, lakini kwenye upande wa sadaka kuna ongezeko la 23%. Hii ni kutuambia kwa sababu kila mwaka huwa tunajipangia malengo. Kwa hiyo kadiri kila mwaka tunapandisha malengo kwa sababu tunapanda namna ya kujipangia. Lakini habari njema ni kwamba kadiri tunavyopanga namna ya kukusanya zaka na sadaka, ndivyo tunavyoongezeka katika ukusanyaji. Kwa hiyo unaweza kusema ya kwamba ukitafiti vizuri kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi tulivyo mwaka 2024, tofauti ni kubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa ya utoaji, kuna mabadiliko makubwa ya watu kuelewa namna ya kutoa, lakini pia naweza kusema ya kwamba kuna mabadiliko makubwa ya namna watu wanavyotoa. Na ukifanyia kwa utafiti zaidi utagundua ya kwamba sadaka hizi si tu kwamba zimekuwa zikitolewa kwa mfumo wa zaka na sadaka, lakini zipo sadaka zinazobaki makanisani, lakini zipo sadaka ambazo zimetolewa na washiriki bado kuja kujenga ofisi na miradi mingine ya kijimbo. Kwa tunasema ya kwamba watu wanaowezesha kazi ya Mungu Nyanza Gospel Field ina wawezeshaji. Mungu amewaamini watu wake, na kwa bahati nzuri watu wake wa NGBF wameamini kile Mungu alichowaaminisha kwamba waitegemeze kazi yake, na kwa sababu hiyo ukuaji ni mkubwa sana.
Division yetu ya Afrika Mashariki na Kati Ina mkakati mkubwa wa EEI, ECD Evangelistic Impact 2024-2025. Utafurahi kujua kwamba katika jimbo letu tunamshukuru Mungu tumekuwa mstari wa mbele. Swala la prayer impact, tumekuwa na program za maombi ya mara kwa mara makanisani, kwenye mitaa, hata ofisini tumekuwa na program za maombi ya siku 40. Kwa hiyo prayer impact imekuwa na nguvu kubwa sana. Tumekuwa na maombi ya mkesha yanayoratibiwa vizuri, tumeona impact yake, lakini tumeshiriki pia family impact, tumeshiriki homecoming impact, tumeshiriki youth impact, kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 7 kuna children impact. Hiyo ndio impact inayofunga mwaka wa 2024. Lakini mwezi wa 5 katika jimbo letu tulikuwa na Kahama Net Event. Huu ulikuwa ni mkakati wa ndani, lakini ni mahubiri ambayo yanaratibiwa na ATAPE, na tunamshukuru Mungu kwamba na yenyewe yalikuwa na msukumo na mvuto mkubwa na yalifanyika kwa mafanikio makubwa. Ukiangalia kwamba matukio yameanza na yanafuata, yote yamekuwa na mavuno na bado wakabatizwa zaidi ya watu 25,000, then unagundua ya kwamba kulikuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo yote haya ni matukio ambayo kama jimbo tumeshiriki kikamilifu kabisa na tumeona mkono wa Bwana. Nadhani kitakwimu ukiangalia takwimu za ukuaji, jimbo letu limekuwa likifanya vizuri na linaonekana linakuwa kwa kasi kubwa sana. Yaani rate ya ukuaji kulinganisha na maeneo mengine iko juu sana, kwa sababu pia ya ushiriki kamilifu wa matukio kama hayo ya kutoka ngazi za juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tuko tayari kuendelea ili kuhakikisha kwamba doubling ya membership kufikia 2025 tunaifikia, na tumeweka mikakati bado mwaka kesho tunaingia kazini tena kupambana ili kuona kwamba tunafikia malengo yale ambayo viongozi wetu wa ngazi za juu wametuletea na sisi tunayafikisha makanisani.
Tangu jimbo hili limepangwa 2020, ukuaji umekuwa ni mkubwa sana wa image change. Vibweta vimejengwa vilivyo bora. Nimeona kwamba karibia kila mchungaji, kila kanisa, kila mtaa unataka kuwa na vibweta, maeneo ya makambi yaliyoboresheka. Utaona pale Shinyanga, utaona pale Lubaga, utaona sehemu mbalimbali ambazo kwa kweli wamebadili taswira. Huwezi kuzitaja chache kwa sababu hata hivyo ni nyingi, karibia kila mtaa umebadili taswira ya eneo la makambi. Lakini taswira za makanisa kwa maana ya muonekano wa makanisa. Hata hivyo ningependa tu kujulisha ya kwamba tangu jimbo hili limeanza tayari tumeshapanga, yani tangu 2020 mpaka 2024 takribani makanisa yasiyopungua 5 yamewekwa wakfu. Makanisa karibia 6 sasa yamewekwa wakfu katika kipindi cha miaka 4. Kwa hii ni kuonyesha tu ya kwamba maana yake taswira imebadilika mpaka makanisa yametokea ambayo yanapewa sasa Bwana kwamba yamekamilika. Lakini wengi ukiwaangalia wanatengeneza makanisa mazuri, wanatengeneza yenye muonekano mzuri, tena muonekano wa kisasa. Kwa hiyo tunasema ya kwamba katika upande wa image change tumefanya kwa ubora, washiriki wamefanya vizuri na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na ukweli ni kwamba kinachotufanya tuyafanye haya yote ni ile kauli mbiu yetu inayosema pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Pamoja na Mungu hatujapata kizuizi cha ukuaji, tuna washiriki walio chanya, walio positive, na kwa kweli tunawaombea kwamba tunapoelekea katika miisho ya quinquennium, yani vipindi vitano vya kazi ya Mungu, basi tufanye kwa ubora zaidi. Na kwa kweli tunatazamia kwamba tutakuwa zaidi katika upande wa uwakili, lakini pia tutafanya vizuri katika image change.
Katika jimbo letu tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi. Na mradi huu tunatamani mwaka 2025 kwa mapenzi ya Bwana kabla ya mwezi Juni, ofisi hizi ziwe zimefunguliwa rasmi. Na sasa ninatoa wito Kwa wachungaji kuendelea kusimamia swala la ukusanyaji wa sadaka, kila mtaa ufikie malengo yake, kila kanisa lifikie malengo yake. Tunatamani kwa kweli kabla mwaka huu hujamalizika, kila mtaa huo umekamilisha goli lake. Lakini tuna tarehe 22 kwa neema ya Bwana, tarehe 22 mwezi wa pili tutakuwa na big day kubwa kabisa katika jimbo letu ambayo inalenga kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa ofisi ili kuwa tayari kwa ajili ya uzinduzi au kufunguliwa rasmi kwa ofisi hizi. Na tunaamini kwamba Mungu atalibariki hilo liwezekane. Viongozi wetu kutoka makao makuu ya division wakishirikiana na viongozi wetu wa union waje tushirikiane pamoja ili tuweze kufanya ibada ya kumwomba Mungu ashushe mibaraka yake tukiliweka wakfu jengo hili la ofisi kwa ajili ya kazi yake takatifu. Wachungaji, kwa viongozi wa makanisa mahalia na washiriki wote katika jimbo la Nyanza Gold Belt Field, kwamba tuendelee kushiriki kikamilifu katika swala zima la utume, swala zima la kuwaleta watu kwa Yesu, lakini si hivyo tu, msingi sana kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunatamani kuona kila mshiriki wa NGBF Nyanza Gold Belt Field hawi mtazamaji, lakini anakuwa mshiriki kikamilifu wa mpango mzima wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunatamani kuwa na ongezeko kubwa la wale ambao wamefanywa kuwa wanafunzi na wanashiriki kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Hilo ndilo tamanio letu, ndio tamanio la kanisa, na mimi natoa wito kwamba tusichoke, tusiweke silaha chini, tuendelee kushiriki kikamilifu kwa sababu hata hivyo Yesu karibu anakuja, na sisi tunaendelea kuamini kabisa kabisa kwamba pamoja na Mungu hakuna kizuizi.